Madam, ni nini unafanya hapo?
Si nilikuwa nanyoa tu kidogo.
Unanyoa aje wewe msichana mkubwa unanyoa na vitu za mandevu? Mbona unanyoa hapa na unaona kitu ya chips hapa bibi yangu ananuuzanga nayo chips?
Si ni nywele kidogo.
Mbona unaleta jams kwa hii plot na ni milango yetu?
Ni nywele kidogo hata si.
We nani kwanza alikuleta hapa? Udi wanaletanga watu tu wenye wanarudisha watu nyuma. Msichana mrembo hivi umekaa chini na wembe unanyoa. Alikuwa anakuona wewe hawezi afford. Unakuja kunyoa hapa mbele ya milango yangu na unaona hii kitu chip bibi yangu anauzanga nayo chips. Uoni imeandikwa karibu mteja.
Pole, pole basi, sijaona.
Wacha kuniambia hizo michezo. Hizi ni tabia za kitamu unanyoa na wembe hapa kipara nini? Watu watadhani ni kama hii plot ni ya maskini.
Si kunyoa ni kupenda kwangu, si wewe.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Mbona unapenda kunitusi tusi? Kunyoa ni
Kuna vitu unaona na macho, the big question tonight, huoni hii kitu ni ya chakula hapo unanyoa hapa manywele.
si nimesema pole.
Wacha kuniambia kuna pole hapo.
Bwana, hatuwezi ishi hivyo, ni kelele tu kila saa.
Hatuizi aje ndio bwana. We kila saa ni kurudisha watu, you are bringing us down bwana. Hii ploti bwana, bibi yangu amesuka, bibi ya nani amesuka, alafu naleta mtu ananyoa na wembe.
Bring you down na nini?
Hiyo ni kuongeza umaskini kwa plot bwana. Leta mtu anapatia hata mabibi competition. Sasa don't go for cheap, don't go for cheap because huwezi afford nywele.
Bwana, kila mtu anaishi maisha yake.
Don't go for cheap.
Kila mtu anaishi maisha yake.
Nani amesema hezi afford?
Cut your coat according to your size.
Which coat? Do you have a coat or you have one trouser?
Wacha nini anyoe.
Cut your coat according to your size. Do you have coat or one trouser?
Sasa shida iko wapi kama mtu amenyoa?
Uh-huh. Wewe unaleta msichana hapa na anakuja kunyoa hapa alafu ananyoa kwa hiyo. Wacha kushika hii kitu unapoteza customer. Amusikiangi maneno. Huyu ananyoa hapa na hii kitu mleza anauzanga nayo chips.
Kwani kuna ubaya?
Si ni wanaleta manywele hapa. Mbona unanyoa hapa? Wacha kuniambia bwana.
Nywele hata ilikuwa kidogo, hizi za hapa tu, si
Sasa shida iko wapi?
Shida ni bwana, wacha hiyo ni ishara ya kuongeza umaskini kwa hii plot. Leta mwanamke mwenye anaweza suka nywele per week. Bwana, be a man enough, be a man, don't go.
Lifestyle ya mtu usiingililie, na nakwambianga kila siku.
Hakuna bwana, unaendanga vitu cheap, unaendanga vitu cheap is expensive.
Wachana na affairs za watu.
Hakuna bwana, unaogopa ni mahitaji, unaogopa mahitaji. Ili hizi kama wanaume wengine wenye wananunua nywele per week. Huwezi kuja hapa.
Wewe unanunua hiyo nywele pa wiki.
Kwani lesa zinasukanga nywele? Hata kama ni 2 months si ni nywele, si ni nywele.
Pa wiki.
Wezi leta jams hapa na kuambia na hizi mabati nataka kuenda nazo uchako. Sijui mahali umetoka kama umekuja na laana ya kujitoboka hapo.
Bwana, nini nakuanga shida yako kweli?
Wezi ninyoa nywele hapa mbele na mbele ya milango yangu. Hiyo ni mila gani?
Hiyo ni lifestyle ya mtu ameamua kunyoa.
Mila na desturi. Hakuna
Wewe kama bibi yake anasuka, wacha asuke bwana, wacha kutusumbua.
lifestyle ya kiparangoto, hakuna lifestyle ya kipara.
usinitusi kiparango, unanitusi kwa nini?
Mimi sijakasema, mimi sijasema, I'm just saying the truth. You do the do before the do does.
Hujasema nini?
Sijasema ni kipara. Kipara ni matusi, kipara ni matusi.
Umenitusi kipara, ni matusi.
Wacha kuingililia lifestyle za watu.
Awache kunyoa, si mko na mlango munyoe huko. Hii ni kinyozi, hii ni kinyozi.
Si hapa hapa si kwa mlango yako.
Achana na twende.
Don't say ya bwana.
Twende.
Maisha ikikulemea enda nyumbani. Kitu umenunua unyoe nayo mandevu ndo bibi yako ananyoa nayo nywele.
Uko na madharau.
Mnazea kumunyo munyo. Kununua tu nywele ya piece huwezi afford. Amenunua Gillette. Gillette moja ndio bibi ananyoa nayo kipara, ndio ananyoa nayo nywele, ndio ananyoa nayo sehemu yake, ndio ananyoa nayo kila mahali. Nywele ikienda kwa hii kitu, mimi usiniletee bwana. Sipendi hiyo michezo.